Mi nilikuwa bougie as fuck,
Wallahi.
Unaweza taka kukae na nani kwa kiti? Anybody.
Osama bin Laden. Beach yote. Caribbean beaches. Disclaimer mazee. Sorry babes, my future wife. Sinakwambia hiyo spirit inanifuata.
What's up? What's up? What's up, YouTube? I'm your host with the most. I go by Ego, alongside,
And Aire Bazu,
and this is the Bartender Podcast.
The Bartender Podcast, episode 1.
Karibuni. Yes, sir.
Yeah, mi niko excited manze.
I don't know, nimebambika mbaya.
What about you?
Hata mi nimebambika sana.
Mgeni wetu.
Yeah, I'm so excited to be here today.
Hiyo ni fiti man. This is episode 1. Wando umelaunch hii podcast.
The debut.
Such a privilege. Unafilaje bro?
Mazee, lazima mazee, eh? Na appreciate pia for you guys reaching out, alafu pia napenda kuwa pioneer juu najua the pioneering spirit is something.
Yeah, that's
And
Kweli.
nice.
yeah.
Sure.
Sasa viewers wetu wanataka kujua leo tuko na nani hapa.
Oh, nice.
Who are you? Unatoka wapi?
What are you about?
Unadu nini?
Yeah. Jina ni OtyMulla. I go by the name OtyMulla. OtyMulla. Na I'm representing the lakeside city of Kisumu, Lake City. Yeah.
Dala.
Yeah. Europe.
Kuelewa.
Yeah.
Inafaa. Napenda hivyo.
It's very nice. Umesema what do you do? Kitu nafanya.
Mi ni msanii, nacheza strings, I pull the strings. Alafu pia naimba. Yeah. True.
Okay.
That's nice.
So the name OtyMulla, how did you land on that? Uliamuaje, this is now what I want to run with?
So OtyMulla is part of my real name, so it's just nime truncate kidogo. Nika mix the names to bring the OtyMulla. So I've been using it for the longest time. So when I decided I'm going to go into, how do you call it? Niseme ni official, nikasema why not just use the name I've been using? So nikasema let it be OtyMulla. Yeah.
It's very artistic.
Yeah.
Kweli.
Napenda kitu yani umefanya ni OtyMulla.
Yeah.
It's very nice.
Yeah.
Pia ina sound fiti kwa collab featuring OtyMulla.
OtyMulla.
Yeah, definitely.
Inamaanisha kuna masiwa.
Kakiru inaingia.
Yeah, definitely.
Mbaya.
Hiyo ndo main factor hata hapo kwanza. Kwa hiyo jina, yeah.
Yeah.
Ina represent the brand.
Okay.
Yeah.
That's what's up, that's what's up.
And that's nice.
Kweli.
Sasa tuseme ulianza hii shit ya kuroga lini?
Alafu.
Yani nini ilikuinspire uventure into this, vile umesema strings. Nini ilikufanya ukaingia kwa hii shit?
Nice. Nilianza kucheza guitar. I think that ilikuwa like the tipping factor. Nilianza kucheza guitar nikasema, sifai kuwa nafanya tu kitu pekee, I enjoy playing the guitar, why not sing as well? So nikajipata, yes. That was back in 2014 when I got myself a guitar. So at least nikajua naweza imba nikicheza guitar. So sikuwa najua ati itakuwa something my whole identity will be behind. So it's something that also by me consistently doing it, I just morphed into embodying that personality.
Ndio ilifanyika kwa msanii sasa.
Yeah.
So ulianza tu na gitaa, ama ulianza na nyatiti hivi ukaamua ukasikia
Zi, nilikuwa guitar tu mazee, mi nilikuwa bougie as fuck, nilikuwa
wallahi
Crazy.
na guitar hapo.
rich kid wa Kisumu.
Na mazee, asikuwa naguzika. So mi I was in my hood, I was the only one playing guitar. And there's another person who also inspired me playing guitar. So tulikuwa wawili, but mi ndo nilikuwa na jua kucheza guitar in short.
Okay.
So nilikuwa na, am I allowed to say it?
Flex on them boys.
Niseme tu.
Una flex on them boys.
Flex on the boys.
Acha nikuulize swali. Ushaitoka msee manzi juu ya kucheza gitaa?
Hata wewe wako unaweza kuchukua tu sahi.
Jibu swali kwanza.
Wewe jibu swali.
Usianticipate, jibu swali kwanza. Tunajua unaweza lakini jibu tu swali.
It's a possibility, si ati nini, yes.
Ushawahi?
Valentine's Day.
Oh, inakwanga na bro code, sipendi kufanya hivyo, but si ati siwezi. So usione paka kanyesha, simba kanyesha kadhani paka. Mimi simba.
Nicheki juu.
Statistically speaking, maboy wenye husema Mi keep bro code.
Black Panther.
Hao ndo manyoka.
Ndo wanagongeanga maboy wao vizi. Siku ubaya.
Walai.
So mi ndio sasa the only one that doesn't do it then.
Ah.
Umepatana na yeye.
Ah, crazy. Mi bado nakushuku msee.
For the sake of argument, acha tusonge tunayo.
Mi ni msanii.
Why don't we put it to the test? Wewe siku moja niite tu kama unataka kufanya shughuli, then let me perform my thing, my magic, my abracadabra.
Mi bado nakushuku.
Shaambiwa ji.
Mwizi nitoka manzi bana jua
Tush.
So anyway, back to basics. Style yako ya music ni gani ukiulizwa?
So I was asked this question earlier by the way, so at least nimepata time ya kurehearse. Hata niliuliza swali leo, nasema ati, what's my style? The fact that I've been playing guitar for the longest time, my identity has been based around music that sound toward that genre. So meaning that soulful music, that guitar is the predominant instrument. So hapo unapata most of the things I do, because all the melodies I create from me jamming na gita yangu mimi mwenyewe.
gitaa.
So nikipata, oh, hii melody ni kitu inaweza fanya. Naweza fanya reggae, na mimi si artist wa reggae, naweza fanya R&B, yes, na sijaamua nataka kufanya R&B. So that's why the way I was answering it, I don't want to box myself yet, because yes, I like all these genres, but if I mix them using my own style, I find myself, oh, even me na feel as I cheza. So that's, yeah. Man, that's, I can't say one genre specific, but mostly it's soulful music because of the guitar.
So tuseme it's just unique to you.
Yeah.
If you were to like assume your style were a pet dog, unaenda kununua, utaita nini?
At the moment, nitaita Osama bin Laden.
Hey, cold. Hey, but hey, msana jikuna.
Hiyo ni crazy, hiyo ni kali lakini.
Okay.
Nimeguess, nimeguess.
Mbaya. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Kampuni ita Osama, Osama.
Nimeguess, nimeguess, lakini for real, nikitaka ku now dwell in one thing that I've been doing, but I dropped an album, by the way, for your information, sasa, and it's also called Strings.
Hey, kali. But ni kali still. Yeah.
And this album is an embodiment of all these styles. Juu kuna R&B hapo, kuna reggae kwa hiyo, kuna drill kwa hiyo album, kuna what else? Kuna solely the general soulful music that is there. Mi naita R&B, Swahili R&B.
R&B.
Nice.
Yes.
Si bongo.
So ukizipata zote hapo, and when you get to listen to it, I think you will be the one to decide what you feel about how appealing that music is to you, so that you put it in the box you want to put it in.
Well, we mix up genres, but yeah, there's still that maintenance ya
Hiyo ni crazy.
Yeah.
hiyo style yako.
So, and the predominant instrument for the whole project was my strings, because I was building the melodies from scratch using the guitars. And yeah, so imekuwa journey, yeah, thank you.
Nice.
Hiyo ni crazy.
Nili get a chance kuipitia by the way, ni ngori. Gere pale.
It's a crazy album.
Yeah, it's a mad thing.
Mi nilikuwa nataka kuuliza tu swali moja kuhusu hiyo album. Mbona uliamua tu uchague 11 tracks? Was it symbolical ama tu uliamua tu hiyo ndo vibe yako tu 11?
Okay, so yeah, ni naweza sema ilikuwa the spiritual meaning around 11. That can be one answer. But actually the real answer now, the true story was the album ilikuwa inaenda kuwa na more than 11 songs, because there were songs that didn't make it to the final list. So when I was using some timeline that I was given. So pia inafika time pia unatumia budget, time pia inakuja na hiyo budget aspect.
Yeah.
So within the time nilikuwa nimefanya the projects, kuna zenye zilikuwa so dawning on me that lazima ikuwe kwa album, but hazikuweza kuingia kwa album. So hiyo time nikasema tu zenye ziko ready nitaziweka. So there were 9 songs plus the introduction and the interlude makes them 11.
Interesting.
So it's a project of 9 full, well curated songs for you. Then the introduction and the interlude makes it the 11 songs.
Very well.
Ati ilikuwa tu miracle pia ilikucheka kwa 11, because sinakwambia hiyo spirit inanifuata.
Maybe ni hiyo sign.
Angel numbers.
It's crazy.
Kali.
So
Sasa tuseme na hiyo album ulikuwa unataka kuachieve nini greater with it?
It was my first album, so it was just my debut project, just to stamp the fact that mmekuwa mkisema utaangusha ngoma lini, utaangusha ngoma lini. So I was telling them, by the way, go and sample some of my stuff.
ukaangusha.
This is what I do. I've not decided that I'm going to do one thing, but listen to this first, then you be the judge of where you want to put me. So it was like me bringing myself out there other than being a cover and just an acoustic accompaniment to most sets here. Nikasema acha hii ikuwe sasa like my first project, ikuwe my entry to the musical scene officially.
Nice.
So wait, you do nini, live performances?
Yeah, that's my main hustle. Hiyo nafanya tu live performances. That is what even made me start even venture into now writing my own. I started off as a cover artist. Juu nilikuwa najua kucheza guitar, so mtu akijua kuimba, so nicheze hii song, then I have to learn the song. So nikilearn the song, pia mi lazima nijue kuiimba.
Nje kuimba
So inakuwa pia benefit kwangu juu ukiniambia utanichezea ile, naenda nasikia hiyo song, by the time najua kuicheza, I'll also have learned the whole vile imeandikwa pia.
vile aliandika.
So I just kept on getting better and better at it. Nikasema, ah, acha nianze kufanya tu kitu hivyo tu. Yeah.
Okay.
Nini crazy.
Mad.
Si mafans walibambika vile uliangusha album yani.
Yeah, definitely. Hata mimi nilikuwa nimeshtuka mazee. I didn't know kuna love out there and I really appreciate it.
Speaking of love, una get critics like what una
Definitely, ma circle yangu inakwanga tu mabanta pale lazima, and it's naipenda juu inakuja from the closest people. So hao ni watu wanakujua. So mtu akikwambia yenyewe pale ulifanya hivi, at least it's coming from a point mtu anajua, mtu anakujua.
Kitu genuine.
Alafu pia sisi ati sisikii other critics from outside, because ile comment imeandikwa pale YouTube lazima utaisoma juu itapata hiyo notification itaingia pale kwa mail.
Of course.
So ukienda usikie kwenye huyo mtu mwenye alitake his time akaandika, "Hey, track yako nimeipenda, naweza tamani kuwork na wewe," pia hiyo ni positive criticism, inasema by the way, keep on putting your work, kuna msichana ana notice. So nachukua both pia. Alafu kuna ule mtu pia atakuwa tu like, "We bana, sijapenda." Njo kuna hao pia.
Yeah.
Mafano wa Man U.
Ah, ni work nini vitu kaa hizo.
Mafano wa Man U wanahonga kila mahali jo.
Si mfano wa news.
Hiyo ndo maheta dunia, kwani hatujui?
Acha tusiingie hapo kwanza.
Na mambo ya mpira bana, mmeniguza roho tena bana.
Naona
Man U
ama
Wewe ni
tena.
heckler.
mfano wa Man U?
Ah, mimi ni fan wa Man U vibaya sana.
Wallahi.
Didi.
TJ.
Kwanza tunaenda kubeba ligi. Shika hiyo, tunaenda kubeba ligi.
Story, story.
Ehe.
Alafu
Ligi ya jua la.
Ah. Mimi nakwambia in the next 2 years to come hivi, utaona Man U kubeba ligi. Utareview kwa hii video useme mimi nilikushow Man U nataka kufanya nini? Kubeba ligi.
I digress. Hata sijui niseme. Nilijua tu nikisema tu sote. Unaona sasa watu wa Man U hawakosangi kwa comment section. Wanapenda tu kuya.
Wewe ndio umeanza.
Tunakwanga optimistic, tunajua our goals na hawezi tufinyilia chini. Yeah, ni quality fit ya kuwa nayo.
Okay.
True.
Lakini tukidive in kwa album, kuna challenges zenye uliface kuandika, producer, kukucheza, nini vitu kaa hizo?
Create, promote, market vitu kaa hizo.
Yeah, definitely niko na number of challenges that hata mimi mwenyewe niliface. And yeah, it's part of the journey pia as well, but naweza sema kuna zenye zilinipata ka yenye sikuwa najua ina exist until now you find yourself in that spot, uko like, oh, ningekuwa najua ningejipanga better. But uzuri ya life ni sometimes hizo trials pia zinakuonyesha it's good to try so that you also learn the journey. One of the major challenges obviously is in the finances. Juu in your head you might think, unaweza ambia hata beshte yako, "Bazee, mbona siku hizi utoe ngoma? Hizi vitu zitolewa na do, hizi vitu ili upange tu ndo wameproducer mazee ndio hii." It's a whole chain of utaanza kuspend money from the word go.
Events.
The last time mtu atakuwa anaisikia pale imeangushwa pale mtandao. So yeah, you need money to make it actualize the whole thing.
Yeah, you need money to make money.
Yeah.
So and the next thing is also aligning with the other people. I'm aligning with somebody you've chosen to work with. Unaweza kuwa yes, umeselect maybe mko na producer mna work na yeye, but kuna ile alignment inaweza kuwa in terms of hajui what you want ama mjui wote.
Tuseme tu vibes.
At the end of the day What is the end goal? So nyi mnapata mproduce kitu na we mwenyewe you don't have love, full love for it, because umse now you have already spent money. So unajua ile mimi ona anachukua present na amekunja zuru hivi. Wewe unachukua ngoma yako, but unajua hiyo
How we feel hivyo.
how you feel. So kuna hiyo alignment, lazima upende pia, uombe Mungu pia akikuonyesha njia, ikuwe njia yenye pia wewe it's pleasing to you.
Yeah.
Yeah.
Makes sense.
Ni kitu nice mtu yani.
Fanya vitu venye inamplease.
Yeah.
Na nikuulize swali, what about collaborations? Ni challenges gani ushaiface na collaboration? Uka DM msanii mbigi akakusnob, akakubongesha shonde, ama msee mwenye tuseme your peer amekutext anadai kupiga collab na wewe. Challenges gani ushaiface ama ni nini unaweza ongelea kuhusu hiyo topic?
Oh, that's nice. Ni naweza sema sija experience that at the moment, since at even in my first project ili collaborate na only three people, of which Third Colony, Winnie. It's only those two collaborations in my album na Teiri. Na so hizo zilikuwa relationships zenye zilikuwa already made. So bado sija experience going after an established artist ama reaching out to somebody else. Juu wenye nime collabo now at the moment ni my circle tu, mabeshte wangu wenye tumekuwa tukigrow up na tumegrow up now through the journey pia, kina Real Sanji, Third Colony.
Ukiwork now.
Yeah.
Nice.
Ni kitu kali.
Na mafans, uko na groupies? Swali tu. Uko na groupie?
Jibu swali, jibu swali. Tunataka kujua.
Yeah, niko na mafans wangu wale ma die hard fans wale najua hata leo nikisema ni hivi, because I've been doing this for quite some time na shows hazikuanza zikiwa zangu. It was more of a community who liked the same things, so tulijipata kwa a community of artists. So we were a big community of not only musical artists, they were just pure instrumentalists.
Like minded, yeah.
Kuna, how do you call this, artists wa ku paint artist.
Lyricist.
Yaani ni art tu in general.
Yeah, this art in general, the whole spectrum.
Yeah.
So tulikuwa na those people in campus, so the journey was easier because every event tuna move pamoja, so already you have a crowd every time you go. Hata kama mko na event, unajua wale wasee wangu wa daily wanakwanga.
Yeah.
Na a good thing about it pia, unajipata pia ukiendelea as you advance in the industry, hata huku nje they are the same people wenye wame occupy the spaces in the art scene.
Wanatokea.
Unapata mse tulikuwanga mazee tukianza na yeye, so it's even easier because that fan base is still there. So ni hiyo sense of belonging ni kitu muhimu sana.
Connection to yani network.
Nime appreciate how the journey has been.
So, okay. Alafu
Yani crazy, ni kitu nice yani unajua hiyo aspect ya usanii watu wengi waijuangi. Vile unajua unaweza pata kuna, acha niite underground artist, nisiseme upcoming. Unaweza pata underground artist ndo anajaribu kuanza, lakini sasa hiyo networking ajui, anajua tu kuingia kwa studio, kurecord doba na kuweka YouTube. Unajua sasa mtu akipata hiyo network anafeel
And I feel pity. True.
msee anaanza kaa hiyo design, unaweza mwambia afanye nini, like apitie channels gani ndio at least a level up tu penye huko akiendeleaga, unacheki.
Yeah.
Wale wasanii wanaingia tu studio wanaroga alafu wanapost YouTube.
Mazee, hiyo swali inakuwa kingumu kidogo kujibu, but kenye najua, the only way I can say ni vile kila mtu anakuanga na journey yake different. Naweza kuwa nimeanza journey yangu stage, tumepanda basi same, but mi nilipandia Ruiru, wewe ukapandia Allsops, but hii basi destination ni same moja.
This one.
So penye mtu ataingilia ndo itadetermine journey yake, vile atafika.
Vile atafika.
But naweza sema ukifeel tu ndani yako, just go for it. Inakwanga tu instinct zako haziwezi kubetray.
We anza.
We anza tu ukifeel whether this is what you wanna do. The way una show, the more una show up every day, the more things zinaendelea ku reveal themselves to you. I think hiyo tu ndo the only thing I can say.
True.
Hakuna specific blueprint yenye mi nimetumia, juu imekuwa kubant, Up myself, una band, unajitenga, you dust yourself,
Mhm.
Unajipush tu yani.
unaendelea.
Kweli.
Hiyo ni crazy.
True.
Tuseme future plans yako. Si ushaangusha album.
Yeah.
So what do you see in future? Ni nini ingine mafans wanafaa kutarajia, what next?
Kuna ma collabos nimedo na hata mimi nazingoja tu vile nyinyi mnazingoja zi drop, because when you do a collabo pia the whole timelines lazima it's not only my timeline, so you have to agree on all the stakeholders wenye wako hapo and expect good collaborations, sana sana singles.
Yeah. Mm. Mm.
And I'm also working on my second album, which is, hata sikuwa nafaa kusema, it was supposed to be a surprise, but hii pia this show makes it a very nice platform for me to officially say it.
Mm. Oh yeah.
You heard it here first.
Easter eggs.
Yeah,
Easter eggs.
Yeah.
mazee, I'm also dropping my second album soon, very soon. I'm just calculating ndio niseme saa official date, but definitely this year mtakula fiti, mtadishi.
Nice.
Hiyo ni nice.
Mshaambiwa. Mm.
Niko na fact fulani hapa. Nataka uiprove uonekani wrong ama ni right. Sasa unajua wanasemanga msanii, first love ya msanii inakuanga the music.
The music, yeah.
Sasa wewe sijui ka first love yako ni music ama ni guitar ama nini. Juu wanasemanga kama msanii your first love is music. Hadi sahii Oti ukioa, wife wako atakuwa your second wife. Is that true ama wewe unaonaje?
Definitely, hiyo ni disclaimer. Hata hakuna hata discussion. Yeye anajua tu she'll always come second. Not in a bad way, because it has been here all my life. It's like my other half. So
Yeah.
Part and parcel of you.
hata yeye akikuja into my life, anakuja anapata kama it already exists.
The music was there first.
So she's just joining into the club. Yeah.
Hiyo ni crazy.
So disclaimer mazee.
Kweli. Mm-hmm.
Sorry babes, my future wife and the mother of my kids.
Nyinyi ndo mnavunja wasichana roho.
Mm.
It's you know what it is.
It's a thing.
You know what it is, what it is.
Inaeleweka.
So when you're like in studio, how do you vibe? Do you need like to get turned ama tei ama
Unaingianga na nini kwa booth?
Ningangana the spirit of the Lord and the voice of salvation.
poa?
Unajua kuna wasanii.
Fiti.
Unajua kuna msanii hawezi ingia booth bila tire.
Oh, Tire.
Kuna mwingine hawezi ingia bila tire, taya.
Tire ni nini by the way? Oh, tire. Never heard of it, man.
Zile ziwashwa katikati ya road ya hapo hivyo, alafu sasa
Never heard of it.
Siku ya maandamano.
anapitia hivi.
So huyo msanii anaingiaje nao kwa booth sasa hiyo?
Sasa si wewe unapitia hivi kama macho iko white, ukishapita macho inakuwa red, alafu unaingia sasa unatema your stuff.
Oh, mazee, you guys are going through it, man. I didn't know. The pits.
Unajua kuna msanii hawezi ingia booth bila dem.
I don't relate, bro. I don't relate, bro. I don't relate, bro.
Mm. At all, at all.
Unaingia tu na dem.
Mazee, mimi sijui kenye unaongelea.
Eh, good.
But hiyo iko sawa.
Sawa, sawa, sawa. Mm.
Ati tire? Is tire, tire?
Tire. Tire.
Taya.
Spell it in English.
Nitaenda kutafuta, nitaenda kufanya homework ni hii tire ni nini mazee.
Eh.
Hiyo ni fun fact. Unajua kuna msanii bana, akiingia bila booth, bila kickstart, ile hakuna kitu anaweza fanya, lakini
Mimi naomba, napiga magoti hapo swali, natosha miguu.
Speaking of, are you religious?
Yeah, mi napenda Mungu sana.
Christian, Muslim, Buddhist,
Muslim.
I'm born Christian. I was born in a Christian family, so I'm definitely a Christian.
SDA?
Hapana.
Mm.
Mi ni Jaro, Roma Ler. It's a church.
Village.
It's like Lejo, but it's not Lejo.
It's close to.
It's close. That's my church.
Okay. And you stick to it hadi wa leo?
Yeah, see, yeah, if you're born in it, see, your language is your language because you're born in it.
Mm.
Yeah.
Will you ever change it?
Yeah, true. Language and religion are different.
Okay, it's a controversial topic.
You can change religion.
Let me just say it's a very controversial topic.
Tukianza kuiongelea sasa hivi bana
Tukianza kuingilia deep,
Kweli, kweli,
tutamaliza.
but yeah, bottom line is, yeah, I love my people and I love fellowshipping with them.
kweli, kweli. Mm. Mm-hmm.
Yeah, because yeah, that's the true act of love. God is love, si ndio?
Yeah.
So that hiyo ndio kenye tuna follow.
Yeah, God is love.
That spiritual aspect ni muhimu. In whatever form.
Yeah, ni crazy.
Kila msee anahitaji.
Uko end femicide.
Femicide?
End femicide. Na Ruto must go.
Definitely lazima to stand for something.
Mm.
Ehe.
Na mimi I'll always be on the side that upholds the values of
Society, yeah.
society. Yes.
Yeah.
So if the society says this is wrong, that is the side that I'm taking.
Mm.
And if the society sees that this should be punished ama this and this should be taken, me mazee definitely niko kwa hiyo boat kabisa kabisa kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that's my comment.
Hiyo ni aspect fiti sana.
Nice.
Let's get back to music. Nataka kuuliza swali. Let's say in future upate mtu amekuibia doba. Sasa tuseme not sampling, ameiba the original track akaplay like it's on, kama ule Ruga wa Kenya.
Robert Chinku.
Sa what can you do in that situation?
Bidii ni bidii, bidii yako ni bidii yako, na hata it's so godly for you to defend the things that value you value, si ndio,
Bidii yako.
Mm.
that have value to you.
Mm-hmm.
So definitely kama ni naona ni full play, nitachukua tu shughuli na nifanye kitu inafaa ifanywe. Siwezi kubali ati pia mtu tu a walk over me.
Bana.
Kama ni mbaya ni mbaya, kama
Mm.
Kama ni mbaya ni mbaya.
yeah,
Kweli.
Court case, police case.
all avenues necessary, all avenues necessary.
Same shit.
Yes.
Huyu jamaa anataka do mula.
Mbaya. It's in the name, my friend. It's in the name.
We do it for the love. The love inaweza kuwa love for money, love for the game, love for, so love ndio the ultimate factor that inatupush.
Mm. Mm. Underlying factor. Kweli.
So wewe you do music for the money and not for the love.
I do it for the love.
For the love. Sa love umeingiza money into it.
Definitely. Money iko hapo kwa top 10, top 3. Yeah, money iko hapo top 3. Juu yeah, si lazima mtoe do na yafanya kitu na I'm good at it.
Of course. Lazima ilipishwe.
Lazima pia nyinyi mfike bei because yeah, tukisonga tunasonga, it's
Hiyo sasa ni business.
Mm.
business at the same time.
Yeah.
Juu as I said earlier, hizi vitu utaniambia nitoe ngoma mazee ni kama nitaenda kuichuna kwa mti.
Umekaa chini.
Isikizeni sasa.
Sikizeni hii, hebu sikia hii maembe.
Ah, hiyo ni crazy. Mimi nataka kujua inspiration yako. What aspires you? Ni nini na kupushingi forward to continue with this shit? Unajua kuna watu wanaweza kuwa walianza music kitambo wakafika mahali wakachana nayo.
True.
Or even inspirational artists watu umesikia wakufanya utake kuingia hii line.
Yeah. Ni nini nakupatanga motisha? Who motivates you?
True.
Nani ni
I think motivation yangu mostly ni my daily interactions, na most of those daily interactions ni my daily human interactions. So mostly itakuwa mabeshte wangu ama the daily things that we discuss, ama we get, ama our daily struggles. Utapata tu maboys vile tunapatana, una get.
Mm.
Yes, hatuongeangi, maboys hatuongeangi ile open, but kuna story inaweza kuwa ufeel yenyewe, hii story inakuanga true. Ukuja unaweza ongelea in any artistic way, ama it can be just something as minute as kwenda kwa duka useme, but leo nilienda kwa duka na nikapatana na super. That can also inspire a song. Na maybe I was in that vibe at that moment, na kuna kitu na nilipatana na huyu super pale kwa shop. Nakuja naambia ma boys, mnajua kuna dem fulani pale anaishi pale. You see those daily interactions, those daily activities that happen, those daily things pia zinakuwa one of my major inspirational factors. Alafu kuna zile obviously bottom line, mtu anasemanga kuna those songs that tuliandika because of a certain person.
Oh, so that
Yeah, kuna hizo pia.
Mm.
heartbreaks nini?
Yeah, definitely ina play a big part of inspiring a song.
Mm-hmm.
Juu mbona niimbe tu, si lazima niwaambie story, kuna kitu nataka kuambia in that
Mm.
Exactly.
story, in that song. Yeah.
Kweli.
Sasa uko influence na environment yako.
Yeah, mostly in my environment.
Okay.
So people in the environment.
Mm.
Yeah.
That's a nice take.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wanakuanga influence na vitu zingine, but
For example,
taya.
hii tire inakaa ni kitu
Sasa amesema taya, wewe umesema tire. Kumaanisha unaijua.
si obviously akisema
Umejiseti.
10 10 10.
taya, nimefikiria in terms of how amesema taya si ni tire.
Ah.
He had already mentioned it earlier, so yeah.
Tie in English.
Mhm.
Sijalala daro. I just caught up on it.
Ah. Kweli, kweli, kweli.
Hiyo ni crazy.
Mhm.
Unaweza ambia mafans wako nini leo?
Fans wangu wazidi kuni support. Nashukuru sana for the support that I've been getting. Hey, imekuwa una meet random people wanakuambia, "Oh, Dero Cockney." Mtu anakuita mazee, unashangaa, "Oh, unanijua wapi?" Alafu uko like, "Oh, mimi nakwanga msanii." Sometimes, when you're walking in the streets, hata unasahau wingi because you're just another human being walking in the street.
Exactly.
Unakuja mtu amekuja amekutapa na anakwambia mazee, unashangaa huyu alinijua wapi? At the end of the day uko like, kumbe this thing, I'm not the only one who's listening to it.
Yeah.
Kioo cha jamii.
Actually, jamii, the actual society, kuna somebody out there mwenye anaweza appreciate pia whatever that music ilimfanyia ama whatever message alipata, na anakuja anakuambia. Hiyo inakwanga, I really appreciate the support from the fans. Mafans pia wameni build because wakuja show wanunue tiko, najua the next time nitavaa Versace ama nitavaa viatu safi juu walikuja wakanunua tiko, una get.
Maze.
So that fan base pia shukran, na siwezi angusha pia mimi naendelea kujituma.
Ah, iko best.
We keep on with the relationship. Yeah.
Yenye inafaa.
Nataka kuuliza hii swali na mafans wako. Fan hajai kuja kushow AOT Silon buy lunch ile kukutoanisha do?
Wanataka free tickets, mostly ni watu wa kutaka free tickets, wanasema mazee, si nikujia show yako man.
Eh.
Yeah, we come to show bro. Mi siwezi kata ukuje show. Just come to the show. Yeah, but free tickets, yeah, see, okay, inahonga value for value.
Lakini free tickets zi.
You get there's a free ticket. There are very many ways of getting a free ticket to my show. Maybe you'll just pay it in a, unajua vile Mungu anasemanga currency comes in all ways. So leo utapata uliambiwa pita hapo utakuja nayo light yako na hivyo ndio umeingia show yangu. Au mtu mwingine anasema wewe utakuja ufanye hata ukuwe hata vendor.
By the way.
That's also a way of getting into my show. So kuna venye unaweza nisaidia pia, mimi naweza kusaidia. Unaweza tu pia hata ukuwe tu influencer, ukuwe tu mazee pale una kamera yako, iPhone yako, umerecord videos fiti.
Unatoa
Mimi nataka watu kama hao because that's also marketing to me.
Yeah.
Yeah.
So I'm getting marketing, so you can also pay it by coming to my show as a free ticket.
Value for value, kweli.
Yeah. So there must be a transaction hapo because yeah.
Ah, kunanga kitu ya bure kwa hii dunia.
Bana.
Yeah.
Nairobi pia ni shamba la mawe.
True.
Hiyo ni
Yeah, but in good faith kuna ile yenye pia si lazima unisaidie, but wewe ni die hard fan, una get. You must have come to one of my shows ama many of my shows before. So I can't just deny you that, una get. Yeah, those are there.
So besides kuwa msanii, kuimba, kucheza guitar, is there anything else you do?
Yeah.
Love life yako.
E.g. Yeah, that's also included in the question, anything else you do.
Yeah.
I do a lot of things. But I just really want people to know that I do music.
Hobbies.
That's what I want people to know me for. But I do a lot of things that are important to only me.
Yeah.
So yeah, I don't want so many people to also be in my business, I guess. Yeah, when people be in my business, I also, yeah, it's something that I'm being careful around it. So at the moment, that's my comment.
I respect that. It's okay.
Ah, iko fit. So
So end goal, like,
End goal. End goal could be at the top, definitely.
is it just the music line, or do you plan to like expand from music and do something else?
Yeah, expansion definitely. Yeah, so that the empire inaendelea kukua bigger. The more the merrier.
Yeah.
The more people wanaendelea ku come in, the more the interactions, the more the networks, the more vile nilisema value for value, tunaendelea ku expand our friends and our circle.
Yeah.
The cake is too big for only one person to be enjoying it, ndio? So the more tunakuja na the more pia mabeshte wetu wana benefit from it, the more tunajienjoy more tukikuja together.
Yeah.
So my biggest end goal in all this is that if I'm able to finance ama bring resources together so that we can make this artistic space ikue comfortable for us and even the coming generations, ndio wasipitie the same struggles we had to kupitia. Mtu kama ako talented in something, apate yenyewe kuna already structures for them to thrive in, apate yenyewe anaweza venture into this na ikuwe ni something that I can also earn a living, enjoy and bless the whole world with a gift.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Juu unapata mtu ako na everything, but how the world itakuja ku experience this gift ndio bado hakuna. So kama tunaweza create this avenues, hii sikuwe tu ya wasanii wa music pekee, ikuwe ya wasanii wenye wanaweza fanya everything, so that mtu anajua, kama nani alikuwa daktari na ame thrive off pia kuwa daktari, mi kama msanii sifai kuhide na sasa I put it all aside, nataka kuwa daktari na I can actually best the world in a different way.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Niimbie daktari ngoma, daktari akirudi nyumbani na stress, hata yeye aweze kujitangle himself.
Yeah.
Asikie ngoma mazee, asikie pale extra pressure,
Yeah, music is spiritual.
Mm-hmm. Kweli.
una get pressure zinaishia. So ikuwe kitu yenye Omolo, Wambua, Musyoki, mtu yoyote yenye anaweza do anakuja tu apitie the same structures that we have, na tukue in terms of kuna curriculum yenye iko, kuna levels zenye msee anaweza pata hata certification yenye i stamp the authority that yeye pia anaweza kuwa something in
Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
In the future.
the society.
Society, yeah.
Yeah.
Hiyo ni crazy.
Nice. Mm.
It's really inspirational pia. Unajua kuna mtu unaweza pata mtu ajui a lot of that shit.
Mm.
Yeah, unaweza describe aje Kenyan music industry at large?
Kenya, tunakula fiti sana.
Mm.
Ilikuwa watu walikuwa na complainingi sana, but the music was there. It's only that we didn't give it airtime the way it's receiving right now. And I'm really proud pia because that airtime has made even more artists step up in their game.
Mm.
Watu wako wakali. I really appreciate the industry imeanza ku grow in a very fast rate compared to the other generations. Unaweza pata kuna niche zote ziko well accounted for. Ukitaka wasanii wa hii niche utapata
Mm.
Oh,
majenzi wamejaa pale na ni vitu quality.
Mm-hmm.
Ukienda kwa hii side unapata even live event space hii Nairobi scene imetake over. Watu wananunua matiko waende hizo ma live events, which is
Mm.
iko live.
It's encouraging.
nice to see. Yeah, which is nice to see. It means that it's actually paying off. All those struggles of Play KE, Play KE zimeanza kuja kusikika, and
Kusikika.
Zinazaa matunda
we appreciate Kenyan music top at the top. Hapa East Africa, but they say time will tell, time will tell.
Mm. Yeah.
Hii ni legendary, legendary in the making.
generation.
Yeah.
Yeah. Of course.
That's crazy. Saa tunataka ku wrap up the show.
But before we do, I have some random questions. Just
Uko ready?
Shit, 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 shit.
too random.
Nimevaa armor. Nimevaa body armor. Hizo ma stress zinanishika.
Too random.
Shoot.
You play video games.
Yeah, but I don't play FIFA, fun fact.
Ai, mbona?
Why?
Yeah, just don't play FIFA. Tuweze tuende the next question.
Okay.
Wewe ni fan wa timu gani? Umenidis.
Arsenali.
Ah.
Nilijua tu.
Arsenali.
Kwani itakuwa nani tena atabonga shit against Man U?
Sasa nishajua mbona alikuwa na hate.
Isipokuwa msee wa Arsenal.
Ah, yeah. Story for another day. Najua hawezi shika kikombe saa hii.
Ah, yeah.
Mtu anafaa kumpatia kikombe ashike angalau afeel at home.
Ah, kweli.
You don't have the moral authority.
Vacation destination.
Shut up.
Vacation destination kati ya beach or Iceland. But that's basic.
Islands nini?
Or
Beach. Beach.
your place of choice kama ni umeambiwa tu random chagua.
Beach.
Beach yote.
Beach yote.
Beach, sandy beach ama ile beach ingine.
Hata Diani. Hata Dunga.
Sandy beach ama
Dunga beach pale.
But this Lakeside iko na mabeaches supu sahii, but definitely naweza tamani ku spread my wings and fly away.
I know. Ah.
Naweza tamani kwenda Caribbean beaches.
Mm.
Yote tuko Caribbean.
Mm-hmm.
Yeah.
Lazima tu ikuwe beaches.
Definitely. Mbona niende kwa nini? Kwa Highlands. Mbona siende tu Ngong nisikie baridi?
Oh. Ah, iko sawa.
I die manigas.
Yeah, definitely naweza penda tamani kwenda a Caribbean beach ndo nione watu waki pull up to me bumper, pull up to me bumper.
Lakini mi naweza penda Mexican beaches ama Mexico hakuna beach.
See.
Wako.
Wako.
Ziko, I mean.
Ama LA beaches.
Eh.
Inakaina ama Miami. But that's nice.
Eh. Kweli.
Inamaanisha unapenda vitu Caribbean.
Napenda kuona
Aya, sawa, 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 sawa.
Ah.
Sawa. Body count.
One.
Ah, wewe acha kutuingiza bana.
One.
Uko how, no, wewe ni mwanaume. How old are you?
I'm very old. I'm 20, I'm turning 27 soon. This month, actually.
One.
Turning 27 this month.
This month. So you're 26.
Yeah, I'm 26.
Angalau mi ni virgin.
Me, my body count is one.
Wewe tuambie story yako. Wewe kwanza tulia kwanza. Wewe hata tuambie story yako kwanza. Uko sure ni one? You want to go with one?
Yeah, it's one. It's one.
For sure, for sure.
Till death.
Kwani si mi ndo najua body count yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
So,
Yeah, it's very encouraging.
sneakers or Clarks? Sneakers or officials?
It will go with the outfit.
Depends.
Yeah, it depends with the outfit. Yeah. So any day official, any day that I don't do official, so definitely sneakers most of the time. Officials inakuja kama nataka kutwanga look.
Okay.
Unadunga luku moja hapo alafu unadunga hapo ma Oxford zingine hapo fit. Yeah.
Sasa nikuulize one random question. If you are invited ukuwe tuseme in a meeting with somebody in the world, unaweza taka kukaa na nani kwa kiti? Anybody, anybody in this world, dead or alive.
Or dead or alive.
Unaweza taka ukae na nani chini, yani you have a conversation na
Damn.
Ngori. Acha kutupe choice three. Pick three.
Chagua ya tatu.
Watatu. Ah, that's easier. Naweza tamani kukuwa na Jomo Kenyatta. Nimesema swali zingine mbili tatu. Wacha mbili. Hiyo number 3. Number 2. Naweza tamani kuwa na nani number 2? Yesu Kristus wa Nazareti. Yeye pia niko na zangu zake kumuuliza. Number 1, Msando mazee. Atakuja tena nani alimuua? Kujua tena aliua Msando.
Hizo ni random.
Kujua tu nani alikuua Msando.
Ngori, okay.
Msando, mbona Msando?
Sio kura ya baba ililala mazee.
Hivyo tu.
Hivyo tu man.
Hiyo tu ninakuuma.
Kura ya baba ili sleep.
Unafeelaje about Kenya wanasema juu ya baba sasa?
Politically.
Baba ni baba at the end of the day. Hata mtu asemangi kwao kunanuka. Unaget? Yeah, unajua tu kwenyu kunanuka, you can actually just walk away from it. But you never say about it. You never, never talk about it. So kwetu kunanuka vizii. Vizii sahi Kenya kuna smell shit. So tu can just wait it out. Tuone kama mazee inaweza kauka. Unajua shonde ikikauka harufu
Napoa.
Potea.
inapotea. So we just wait it out, itakauka. Na maybe tutatoa mablanketi nje tuzianike one siku moja hivi. But Kenya sahi, that's my comment. It's just in the pits. We have a chance to change it though. Now our time will come.
Uko na kura?
Yeah, mimi vote 3 times before. Nilivote 2017 for the first time.
Nice.
2017 nilivote twice juu wali nullify.
Twice, yeah.
Alafu nikavote 2022 a second time.
Yeah.
So all the 3 times I've voted, my vote has actually counted because we ended up in the government one way or another.
Yeah.
Yeah.
Ni crazy. Tukungoje 2027.
Yeah, but then asimama, 2027 asimama.
Walai.
Yeah, nilikuwa nimekaa sana lakini hiyo 2027 tasimama.
Okay.
Ah, that's nice.
Yeah, right.
That's a flat one.
Yeah.
Acha tu wrap up hii show.
Sindio?
Yeah. So unaweza sema socials zako, mali mtu akitaka kukupata anaweza kuwahi.
Watu wanaweza kupata penye unauza ngoma zako if you're selling.
Yeah, definitely. Definitely, definitely. Pale ukigoogle OtyMulla, vile nilisema hivyo, OTY, it will redirect you to every other place you can ever get my work. Ama unaweza find all my work at OtyMulla, OTYMULLA. Yes, OtyMulla on all DSPs, all platforms, all socials ni OtyMulla.
Mula.
Yeah.
Yeah, you can still catch us at the Bartender, all socials.
Subscribe, like, kama
That's what's up.
Yeah.
imekubamba, venye
So
That's what's up.
itakubamba, cheza nayo.
kila so mafans wetu, we wanna leave you with some special surprise.
Share with your friends pia.
Tunataka kuwrap up hii show na performance ya OtyMulla. Atupatie performance alafu to wrap up this show.
Damn.
Ka snippet.
So Oti, this is your, tumekuachia platform.
Sasa kwa
Sa do your thing.
Oh, so it's always a pleasure. A pleasure to play at any given time. So, but I know I performed the song for the longest time. So it's the first song that always comes into my mind anytime I'm told to perform. I wake up in the morning. I wake up in the morning. Said I wake up in the morning. I wake up in the morning, swag fresh kila siku dona hadi jioni. Got my mindset na mashida sizioni. Big goals, big move, always on performing. Big daddy moves, never stalling. Slim daddy sifa za the way na chapa kazi. Smooth daddy kwanza vile miurusha mistari. Buff daddy ni ya hood bodies ni ya big mamis ni ya sweet honeys ni ya buff daddy, buff daddy, buff daddy, buff daddy, buff daddy, buff, buff daddy. Oh, I'm the buff daddy. Baby, take a look at me. Navuka borders north na mpaka kusini. Na kila time napanda stage the way they look at me. Nafanya hadi boss I will like who's that please. Uliza Vera, Lea, Brenda na Modesta. Nikishika mic mi natesa. Nikipata ball na pepeta. All I want is pesa. Na sitaki pressure. Oh, on the grind, always on the wera. Ndo nipate hela. Daily mi natesa kusema na kutenda. I gave it all to the maker Fadhela. Na mikono nishabeba Slim daddy sifa za the way na chapa kazi. Smooth daddy kwanza vile miurusha mistari. Buff daddy ni ya hood buddies ni ya big mommies ni ya sweet honeys. Dero Gogni.